Qur'an na Sunna, tusitafute njia tofauti za utatuzi wa ndoa zetu, na ndiyo maana hatimaye tunaharibikiwa katika ndoa. Ndugu yangu, na kunasihi yanayokukuta ndani ya ndoa, basi ushauri uchukue kwa maulama, watu wenye elimu. Na ukichukua ushauri kwa watu wa mitaani, watu wahuni wahuni ndio wanakushauri ndani ya ndoa yako, hatimaye wataiua ndoa yako, kwa sababu hutopata la busara la kiilmu, utapata la kiubabe. Sikubali bwana, nafanywa hivyo bwana, ye nani kwani? Sawa sawa, eh? Lakini wale wale ambao kwamba walikufungisha ndoa zikasoma aya za Qur'ani, basi fuata wale, watakupa miongozo mbalimbali. Lakini pia nikumbushe hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa vijana wote wa Kiislamu. Vijana, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi vijana, ambaye ana uwezo miongoni mwenu wa gharama za ndoa, falyatazawwaj, basi na aoe. Vijana tusiuweke, tuna ngoja ngoja nyingi sana, nijijenge, nifanye nini, nifanye nini. Pengine unajichelewesha mwenyewe, huenda kuijenga kwako ni baada ya kuingia katika ndoa, ALLAH anakufungulia kujijenga kwa haraka sana. Lakini falsafa ambazo zimetujaa vijana leo hii kuchelewesha ndoa ni falsafa za kuleta dhiki na shida katika miji. Leo maasi yameenea, waenezaji maasi ya hayo ni vijana. Mabinti wengi wapo hawana ndoa na vijana wengi hawataki kuoa. Hatimaye uasharati unatawala, watoto wa nje ya ndoa wanakuwa ni wengi zaidi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anawanasihi sana vijana, ya ma'shara shabab, enyi vijana. Sio kwamba wazee haliwahusu hili, lakini vijana ndiyo ambao wanaharibu mazingira zaidi. Man istataa minkum albaata, mwenye uwezo miongoni mwenu wa gharama za ndoa, falyatazawwaj, basi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, hiyo ama jambo hilo linainamisha zaidi macho, lakini pia wa ahsanu lilfarji, linahifadhi tupu. Na katika watu wa peponi ambao ni waumini wema kabisa, ALLAH anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi, hawazinadi mara kwa mwanamke huyu, mwanamke yule, malaya yule, kahaba yule, kwa maana wao tupu, yani wanatembea lakini wako uchi, maskini, wanajua siri zote kwa wengi. Kwa hiyo ndio ALLAH akatumia falsafa na wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Na Mtume amesema ndoa aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Kama mmoja umeona bado takiwa safari iendelee, ALLAH tayari amefungua mlango uko wazi. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, oweni waliokuwa wazuri kwenu nyinyi, wale ambao wanawavutia katika wanawake wawili, watatu, wanne. Mkiogopa kutokuwa waadilifu, basi ni mmoja. Kwa hiki ni kidhibiti maalum. Na uzuri wa ndoa za Kiislamu zimekuwa na mikakati misingi bora zaidi, tofauti ukiangalia dini nyinginezo ambao wameacha dini za mbinguni, wanapanga mikataba yao ya kidunia. Ukiwaangalia Mayahudi wanaoa tu 20, 30, 40, twende, hawana mipaka. Kwa hiyo kunakuwa na fujo. Lakini manasara nao kwa sheria zao binafsi wamejiwekea mmoja, lakini ALLAH tabaraka wa taala ameweka kiwango kizuri sana, na ni kiwango ambacho kwa mtu hata mwenye tamaa kama akikikamilisha hicho basi anajikuta tayari, kwa sababu katika wale ambao kwamba anawahitaji kachukua design hii, huyu huyu, ifika wanne sasa pale nafsi tulia, angalia Qur'ani inatakaje, Sunna inafundishaje, baki na hao wanne. Huu ndio utaratibu wa dini. Kwa ndugu zangu vijana, ili tupate usalama katika dini yetu ni sisi tuelekee ndoa na kuoa. Ndugu zangu katika imani, ndiyo ushujaa. Ama masala haya ya uzinifu ni kujidhalilisha, kujidharaulisha, lakini hatimaye yote ni hofu ambayo inatanda. Kumbe ALLAH tabaraka wa taala ametufungulia mlango mzuri huu wa kuingia katika ndoa. Lakini pia ndugu yangu, nasaha hizi nikupe leo hii. Unamtoa binti wa watu kwa wazazi wake, ulimuona ukampenda maadili yake, nidhamu zake. Leo hii atakuwa yuko chini yako.
Sasa wewe unachotakiwa ni kuboresha zaidi, alipofika usonge mbele, songe mbele. Huyu anatakiwa awe ni mwanadarasa mzuri sana katika kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala chini ya utawala wako. Kwako wewe kama unampokea na juzuu 3 5, kapambane amalize msaafu, kapambane asome vitabu mbalimbali vya dini. Akirudi nyumbani wazee wake wamshangae, kumbe walillahi alhamdu, binti yetu tumemtoa mahala rafiki na mahala muwafaka zaidi kwa kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, katika hii ndoa, ndoa kama ndoa zinafanyika katika maeneo mingi sana, lakini ndoa ambazo zinasimama mahala sahihi ni kijana ambaye ana dini yake vizuri ampate mwanamke mwenye dini. Haya ndiyo mafundisho. Sema wali wameambiwa na Allah idha na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawiju, akiwajieni yule ambaye mmeridhishwa na tabia yake, dini yake, muozesheni, muozesheni. Na likaja hofisho na tishio kubwa mno, kama hamtofanya hivyo, takun fitnatan fil ard wa fasadun arid, itakuwa ni fitna katika ardhi na ni ufisadi mkubwa sana kuzuia ndoa kwa mtu ambaye dini yake iko vizuri. Lakini pia vijana nao ambao wanaoa, kuna vigezo ambavyo wametakiwa waangalie. Huwa vijana tunakosea hapa mwanzo na hatimaye ndoa hazidumu. Tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke kwa kawaida anaolewa kwa mambo manne. Haya ndiyo wanaume wanaoyaangalia. Lijamaliha, wanaangalia uzuri wake, binti yuko vizuri, amependeza na nini. Kuna wengine ambao limaliha, wanaangalia mali, ikiwa na matarajio kwamba nikiingia pale, pesa ipo pale, maisha yangu yatakuwa aziz, maisha mazuri, panda gari zuri, nitaishi mahala pazuri. Wako ambao wanatazama hiyo, na sio kosa. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kaoa mke tajiri, Bi Khadija, kwa ni mama mmoja tajiri sana. Sawa sawa, eh? Haya ni mambo yanaangaliwa. Lakini mama Khadija alikuwa ni tajiri na dini alikuwa ni namba 1. Ndiye mwanamke wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika da'wa yake. Na haya aliyoona kabla, viashiria alivyoona, na ndiyo yeye mwenyewe akaenda kumchumbia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani mambo yapo. Kwa mambo haya manne Mtume sallallahu alayhi wasallam akaimiza, fadhfar bidhati dini, mpate mwanamke mwenye dini. Furahia zaidi mwanamke mwenye dini, taribat yadak, mikono yako itakuwa imepata baraka kubwa mno, nafsi yako itakuwa na utulivu. Hata ukisafiri wajua mazingira nyumbani ni safi, ni salama, watoto watatunzwa vizuri, wataenda madrasa, watafanya mazuri, una amani kabisa. Lakini ikiwa ni tofauti na hivyo, subiri hasara na maharibiko kwa watoto. Tumuombe Allah ajalie ndoa hii tunaoifungishe ni ndoa yenye baraka kubwa, na iwe ni ndoa ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ataijalia iwe na watoto wengi, watoto ambao kwamba watakuwa makuzi ya kidini. Baada ya nasaha hizi, ni mkaribishe wali amkabidhi binti yake kwa mwaliyata. Taja jina lake. Taja jina lake. Anaitwa Rajab Ali. Sawa, mahari yote umetoa. Mahari tayari. Binti yako kapewa mahari. Mahari ishatoka.
Ishatoka. Bado robo.
Rajab Ali, eh? Mwite Rajab bin Ali.
Rajab bin Ali.
Bi uzawijuka
Uzawijuka ala
ala ma amara Allahu alayhi min imsakin bima'ruf au tasrihin biihsan.
amara Allahu alayhi min imsakin bima'ruf au tasrihi biihsan.
Sema naam. Sema naam. Mwite Rajab bin Ali. Mwite.
Rajab bin Ali.
Nitakuozesha kama Allah alivyoamrisha,
Nitakuozesha kama Allah alivyoamrisha, Mkae kwa wema.
mkae kwa wema. Kama hakuna budi kuachana, basi muachane kwa wema.
Kama hakuna budi kuachana, Basi muachane kwa wema.
Mwite tena Rajab bin Ali.
Rajab bin Ali.
Mimi nakuozesha binti
Ninakuozesha yangu Saumu Nasr Mafiga kwa Mahari mliyokubaliana.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema nimekubali kumwoa Saumu binti Rashid Mafiga
Nimekubali kumuoa Saumu binti Rashid Mafiga
kwa mahari binti Nasor Rashid Mafiga
Nasor Rashid Mafiga
kwa mahari tuliyokubaliana.
kwa mahari tuliyokubaliana.
Mwite Rajab bin Ali, nimekuozesha.
Rajab bin Ali, nimekuozesha binti yangu Saumu Nasor Mafiga kwa mahari mliyokubaliana.
Endelea. Sema nimekubali kumwoa Saumu Nasor Rashid Mafiga kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali Saumu Nasor Rashid Mafiga kwa mahari tuliyokubaliana.
Imani ndoa imekamilika. Kubwa ni kumwombea baraka ndugu yetu, kumwambia barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma ala khair. Dua hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuombea maharusi. Peni